Na huyu Busiega na chama chetu cha DAP, na umeona Malala hapa na chama cha DCP, munakubali tufanye kazi pamoja? Munakubali tushikane twende pamoja? Hebu nione mikono mnaokubali, mnaokubali, mnaokubali. Asante sana. Yangu ni kutoa shukrani kwa kijana wetu, wakili mwenzangu, my learned friend, wakili Edgar Busiega. Mpigie makofi jamani vijana. Kile Edgar amefanya ni cha heshima kubwa. Yeye kukubali awachie ndugu yake Panyako, sio tu amwachie kiti, lakini pia amuunge mkono, amchapie kampeni hadi Seth Panyako kufika tarehe 28, baada ya nyinyi kupiga kura tarehe 27 awe mbunge wenu. I want to tell you, ndugu yangu Edgar, kile umefanya sio tu cha leo, kile umefanya umeweka historia. And today we're in Malava to say that history has been written in golden letters by this learned friend called Edgar Busiega. Si rahisi ukiwa mwanasiasa unataka kiti uachie mwenzako. Hicho kiti ni kitamu sana, ni kama yani obola bali engisa ya bwami ekhilata engisa ya kamabele ekhilata engisa yomukhasi. Najua mnapenda hiyo kitu sana, lakini ubwami ni tamu, na wewe kuachia mwenzako sio kitu rahisi, sio jambo rahisi. Na niko hapa Malava kwa niaba ya chama chetu cha DAP Kenya kusema asante kwa Mheshimiwa Wakili Edgar Busiega. Mpige makofi tena. Niko hapa pia kwa njia ya kipekee kutoa shukrani za dhati kwa ndugu yangu Senator Cleo Malala. Let no one take credit for this. Huyu Cleo ndio amekuwa kwa negotiations kwa chama cha DCP akikaa na party leader wake ndugu yetu Riggy G. It is he who has provided leadership ili tufike pale tumefika siku ya leo. Gachagua peke yake hangeamua. Ni huyu Cleo Malala ndio alisema twataka Edgar ujue ya kwamba heshima ya Mluhya inaweza kuja kupitia hii kura ya Malava, na haiwezekani kama hatutashikana na tufanye mchezo tugawe kura, wewe upate nusu, Panyako apate nusu, na kuna kijana mnandi anaitwa Faruk aponyoke na kiti ende nacho. Hiyo itaua heshima ya Mluhya. Kuja kwenu.
Alisema hakusema? Ninyi mkiangalia hawa vijana wenu, sisi tunakaa kama hatuna akili. Ukiona huyu Senator Boni Khalwale, he's a doctor of medicine. Amesoma kuliko hata hiyo vitu ya Ruto. Sijui huyu jamaa alisomea nini? Ati masafu, mambo ya masafu, masafu hii. Ukiona huyu Edgar Busiega, huyu ni wakili. Wamalwa wakili. Huyu ni mwanaume bwana. Alina mahaka si batarita. Yeye ndiye ana challenge Boni Khalwale the bullfighter. Huyu ni mwanaume kamili. Wewe uchukue mwanaume kama huyu Lazaro, ako na mabibi zake watatu, unaambia ati Lazaro akuchezee dance apenduke. Male wo Muluya balindakwa wima wesi khokhina noyukha okhina noyukha okhina abona bukesi murwe kweli. Hii ndio inafanya huyu bwana Ruto na Faruk wanasema sisi hatuna akili. But it's the way we are behaving. Tumekubali Waluhya tudharauliwe, watu wanatubebea akili. Mtu amekuja hapa kulaunch hii barabara. Hii barabara kutoka Malava kwenda Ikoli. Amekuja kulaunch hii barabara kutoka Malava kwenda Summit. Wakati Malulu alikuwa hajakufa. Sasa jana, sababu ya kura, baada ya miaka 3 anarudi kulaunch barabara ile ile alilaunch. Na anafikiria ile mara ya kwanza nyinyi mmesahau alikuwa amelaunch hiyo barabara. Mara ya pili mmesahau. Sasa hii ni mara ya tatu. Na kweli kama wewe ni Mkabras, unaishi hapa na unakubali udanganywe namna hiyo, sasa ni nani atakuwa mjinga? Ni wewe ama ni Ruto? Yule anakudanganya. Sasa haya ndio tunasema mambo sisi wenyewe tunakubali tudanganywe, tutumike, ndio inafanya watu wanaanza kufikiria sisi ni wajinga. Lakini siku iko inakuja kupitia Panyako na kampeni ya Malava ambayo tunaenda kuamsha Mluya na tunaenda kurudisha hiyo heshima. Na huyu mjinga anaitwa mjinga, anaitwa Mluya. Nataka niambie Bwana Faruk na Ruto, wanasema mjinga akierevuka mwerevu ako mashakani. Haki ya Mungu, huyu Mluya unaitwa mjinga, tarehe 27 anaenda kuerevuka na wewe utakuwa mashakani. Mli tayari? Kute kupamba nene Ruto. Kute kubisie Panyako. Huyu ndio atenda watetee mambo ya SHA. Kama kuna shida Kenya hii, the health system has failed. PK Salasya anatoka Mumias East, hospitali ya St. Mary's Mumias. Hospitali imefanya kazi miaka 100. Wakati wa mkoloni wa Jomo Kenyatta, miaka 24 ya Moi, ya Kibaki na ya Uhuru, haikuanguka miaka 100. Ruto kuingia na mambo yake ya SHA, hospitali imefanya nini? Imeanguka. If there is someone, no, lakini nasikia ni mochari tu inafanya hapa. Hey. Si ameua our health system. Sasa sisi tunataka mwanaume anaweza enda kule bunge na asimame na huyu Salasya na aulize Ruto maswali na amwambie mambo ya SHA haifanyi. From the health sector we have an expert, tena ni mtetezi sio tu wa kitaifa, wa kimataifa. Huyu jamaa ameaddress international conferences kwa mambo ya health. He will not need to learn on the job from day one. Huyu ndio kiboko ya Ruto. Tuko pamoja jamani? Mtamshika mkono aende. Sasa nataka niwaambie la mwisho, sababu nataka nilete Panyako mwenyewe aongee nanyi. Yale sisi tumesema, Bwana Ruto, twataka wewe umalize uende. Sisi kama Waluhya, nyumba ya Mulembe ni watu wa amani. Kama kuna kitu Mluya anaogopa ni damu ya binadamu. Huyu jamaa tangu aingie, wale watoto ameua Gen Z ni zaidi ya watoto 200 wamepigwa risasi, wameuawa. Kati yao ni vijana wa Luhya. Mimi hapa Kimilili nimezika mjukuu wa Elijah Wanameme, anaitwa Willy Sitati, kijana mdogo 21 years, university, alipigwa risasi kwa kichwa akakufa. Hapa Vihiga Bunyore nimeenda kuzika kijana Brian, amepigwa Nyalenda, ameuawa na ndugu yake. Mnakumbuka vijana waliouawa Nyalenda Kisumu?
Tumezika hapa Busia, tumezika Kakamega, tumezika Kitale, tumezika. Mnataka damu ya watoto wenu iendelee kumwaga na huyu jamaa? Na sio Kenya tu, watu wa Malava, Sudan, tunapoongea hivi sasa kuna wale magaidi wa Janjaweed, hao ndio marafiki wa Ruto. Jamani, hizo bunduki na risasi zinapitia mkono wa Ruto, zinakuja kupitia hapa Nairobi, kupitia JKIA port yetu. Ni Ruto anapeana risasi na bunduki inaua jirani zetu, wamama, watoto Sudan. Tunaposema hivi sasa, there is genocide in Sudan and the hand of William Ruto imeonekana kule Sudan. Sisi leo watu wa Malava, umundu wa mulembe na wasima kumulembe okhafukila wasifukinako bali State House, ataendelea kuwa wa Kenya. Sasa ameanza kuwa majirani zetu Sudan. Huyu Kasongo na damu yake aende asiende? Wangapi wanasema aende? Yeye na ushuru wake amefinya watu ushuru mpaka umefinyika. Kama uko hapa ni mwalimu, hata daktari, payslip yako imekwisha. Ruto unasema ati hatuna ajenda. Ajenda yetu is first of all to stop corruption. Na ile wizi unafanya, for corruption to stop, Ruto must. Kuua wajenzi ku stop, Ruto must. Uongo na ahadi za uongo ametoa Malava, Nzoia, ameuza mashini yetu, Ruto must. Aende asiende jamani? Wangapi wanasema aende aende? Na Mudavadi amekuja hapa anasema ati oh, sio rahisi eti rais ashindwe. Si Mudavadi amesema hapa? Mimi nataka niwaambie, wiki jana kule Seychelles, rais wa Seychelles ameenda nyumbani one. Malawi, Chakwera rais ameenda one. Ukienda Botswana, Rais Masisi ameenda one. Kule Liberia tumekuwa na rais anaitwa George Weah ameenda one. Kule Nigeria, Goodluck Jonathan alienda one. Kenya je? Kenya je? Kenya je? Malava je? Kakamega je? Hebu nione watu wa one term, one term, one term. Sasa kusema one term ni kura ya tarehe 27. Kama mnataka Kenya ijue Malava na Kakamega na Western tumeamua one term, Seth Panyako aingie asiingie? Hiyo ndio next week tunakuja hapa, na nataka niwaombe, mnakubali nialike kinara wa DCP Riggy G akuje hapa? Munakubali nialike Kalonzo Musyoka, kinara mwenzangu wa Wiper, akuje hapa? Martha Karua akuje, hata Matiang'i akuje. Sasa next week leo, because you are taking over this campaign, we want the mother of all rallies hapo Malava. Tunataka Bwana Ruto, Bwana Weta, Bwana Musalia wajue Malava wameamua. So next week tunarudi. Leo nataka niwashukuru. Mungu awabariki na wewe Weta na Musalia. Mumekuwa hapa mnasema ati Waluhya waendelee kuumia na Zakayo na ushuru wake hadi 2032. Miaka 3 umeumia hivi, mko tayari muumie miaka ingine 7? Sisi tumeambia Bwana Weta na Musalia, kama umeogopa huyu Goliathi anaitwa Ruto, mtoe jam, mimi nionane na huyu mtu. Mli tayari Wakaras? Mli tayari ama mnaogopa Ruto? Sisi tumesema 2027 ama 2032. Mnataka 2027? Mnataka 2027? Tupeleke jamaa nyumbani? Mko tayari? Mimi Wamalwa niko tayari. Je, mko tayari? Ama kuna mtu wa 2032 hapa? Asante Bwana Cleo, now take charge of this campaign ili ulete mgeni wetu wa heshima.
Asante. Hey, Eugene anatosha ama hatoshi? Wamalwa anatosha ama hatoshi?